Na sijaona kumbukumbu zozote za kutengana. Hivyo kwa taratibu za kikanisa ni bado mke wa mtu, na maana ya kwamba hawezi kufunga ndoa nyingine.
Sonia mwenyewe alihisi na kusema kwamba kama endapo watafuatilia mafaili yake basi ataumbuka, na tayari ameshakwisha kuumbuka mchana kweupe, na sasa inabidi aweze kurudi nyumbani kwa Baba Karobo kule. Lakini nyumbani kwa Baba Karobo kule napo kwa sasa itakuwa ni aibu kubwa. Kumbuka Mdoli ameweza kujitolea kuweza kusaidia Baba Karobo kuweza kuhakikisha anawaleta Tini na Pascal ili kusudi waweze kumpa dawa aweze kupona na aweze kusimama tena. Je, kwa sasa Mama Karobo na yeye anarudi kule nyumbani. Sasa je, itakuwaje? Najua una hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi zaidi, kuweza kujua ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Nikwambie tu kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, lakini pia kama unaipenda na kufuatilia tamthilia hii, basi nikwambie kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network tuweze kupitia uchambuzi kwa kina. Tukianza moja kwa moja katika matukio kadhaa ambayo yamejitokeza, hasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi mwisho, na ningependa tusianzie mwisho, tuweze kuanzia mwanzoni kabisa ambapo jambo ambalo watu wengi hawakuamini na hawakutegemea. Hata yule mfanyakazi ambaye alikuwa akifanya kazi na Baba Karobo aliweza kusema kwamba ana uhakika Tini na Pascal walielekea Marekani, lakini tumeweza kuthibitishiwa na huyu ambaye ni Mdoli kwamba ni uhakika wapo Bongo. Lakini swali linakuja, je, lengo la huyu ambaye ni Mdoli kuweza kusema kwamba yupo tayari kuweza kumsaidia, lakini pia tumeweza kuambiwa kwamba endapo atakapomsaidia, watu wengi wanajiuliza kwamba je, Mdoli itakuwaje? Kwa sababu watu wengi maoni yao walikuwa wanasema kwamba basi kama endapo akimsaidia na Baba Karobo akaweza kusimama tena, basi ingekuwa vyema au ingeweza kuwa bora zaidi kama huyo ambaye ni Baba Karobo angeweza kuhakikisha anamuoa Mdoli, kwa sababu Mdoli ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakihangaika katika mapenzi. Je, sasa wewe kwa upande wako mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, je, unatamani Baba Karobo aweze kumuoa huyo ambaye ni Mdoli kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa ambavyo atakuja kumsaidia? Lakini nakumbuka pia wakati tunatazama mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa tukio zima ambapo tunasubiria kabisa huyu ambaye ni Mdoli kama alivyomwahidi ambaye ni Baba Karobo kwamba kwa sasa anakwenda kumsaidia aweze kupona. Je, atafanikisha swala hilo? Lakini wakati huo mambo yakiwa mengi zaidi, nikupende na nikwambie tu kwamba kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia tunaendelea katika matukio kadhaa ambayo yamejitokeza, hasa kukiwa na tukio la kwanza kabisa ambalo tuliweza kuliona pale mwanzoni, ambapo wakati wazazi wa huyu ambaye tarajiwa ambaye anaenda kumuoa huyu Sonia walikuja, na pale wakati mara ya kwanza kabisa ambaye ni babake na huyu kijana alivyomuona tu yule binti aliweza kumgusa mkono huyu ambaye ni mke wake ambaye ni mama yake na huyu kijana na kumwambia kwa sasa hapo kinachotokea ni kwamba inaonekana kama kuna jambo ambalo halipo sawa, na mwisho wa siku baada ya kupitia mafaili na hatujui kwamba walivyoelekea kule walijadiliana nini, hatukuweza kufahamu ni kipi ambacho waliweza kujadiliana. Hivyo basi kulikuwa kuna kitu cha msingi zaidi ambacho walikuwa wanahitaji kuweza kujua, lakini tumeweza kufahamu zaidi ambapo mtumishi wa Mungu alifika pale na kuweza kuwaeleza wazi kwamba kutokana na mafaili ambayo ameweza kuyapitia, basi ni hali kabisa kwamba huyu binti ni mke wa mtu, jambo ambalo kwa sasa linakwenda kuwashangaza watu wengi zaidi na linawashangaza kweli kweli, na wanajiuliza maswali mengi zaidi, hasa wakimwangalia kijana wao jinsi gani ambavyo ameweza. Ukiangalia katika matukio mengine kadhaa ambayo yamewahi kujitokeza hapa, hasa tukio zima ambalo ni la Kisoda, hasa alipokutana na Fasheni pale chumbani, ambapo walijadiliana ni jinsi gani au waliweza kumueleza na kujifikiria hasa kuweza kuleta malumbano ambayo aliweza kujitokeza, lakini ilionyesha wazi kabisa kwamba yale masuala ya Rufa ambayo ameweza kumwambia huyo ambaye ni Kizibo, basi hapo kuna kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia sawa. Na hapa naweza nikasema kwamba Kizibo ni kwa sasa anakwenda katika shimo ambalo anachimbiwa na ambaye ni Rufa, kwa sababu nakumbuka sisi watazamaji tuliona kabisa kwamba Rufa amekipanga, lakini hajui kwamba kitu anachokifanya ni kwamba mwenzake ambaye ni Kizibo yeye yupo serious na yupo tayari juu ya swala hili kwamba liweze kutokea. Sasa maswali yanakuja, je, itakuwaje? Lakini kumbuka kwamba vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuweza kuviona Sasa je, ambapo atakapokubali waweze kuachana, alafu mwisho wa siku itakuwaje baadaye? Kwa sababu hapo tunafahamu kabisa Rufa mwenyewe ni mtu ambaye haeleweki kabisa, lakini pia ukija kwa Fasheni na yeye ni vitu vichache tu ambavyo vinasababisha viweze kumchanganya. Tunakumbuka kabisa ni mtu ambaye ana mambo mengi sana, ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Rufa anamuona au anamfikiria. Kwa hivyo hapa nahisi kutakuwa na mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku itakuwa ni tofauti kabisa na ambavyo watu wengi walitegemea. Lakini ya mtego ambao watu wengi wanaosubiria kwa hamu kubwa sana ni swala zima la Mr. Kizito kuweza kukamatwa. Kama nilivyokuwa nikiwaelezea mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa ni kwamba kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa sasa naweza nikasema kwamba Mr. Lasa anavifahamu, na vitu hivyo ndio hivi hivi ambavyo anataka kuweza kuvithibitisha sasa, kwa sababu tukumbuka kabisa ameweza kutengeneza mchongo au ramani ambayo itaweza kumsaidia hasa kwa kuweza kujifanya kwamba anasafiri anaelekea mbali, na mwisho wa siku itasababisha sasa aweze kurudi kwa ghafla, kitu ambacho ni kuambia tu kwamba hapo awali nisha kudokeza na nisha onyesha baadhi ya picha ambazo zinaonyesha matukio ambayo yatakwenda kutokea, ni jinsi gani ambavyo itakwenda kutokea. Kwa hivyo kitu kinachoenda kutokea ni kwamba atawakuta, issue itakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo ni mambo mengi sana ambayo tunatarajia kuweza kuyatazama, na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unafurahia na kuweza kujifunza vitu vingi. Kama unafurahia na kujifunza vitu vingi, ni kuambia tu kwamba cha msingi basi hakikisha ungana na sisi kubonyeza na subscribe, na moja kwa moja niseme sina la ziada. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sisi watazamaji tunachohitaji ni kumwona Baba Karobo akiwa amesimama na kupona kabisa. Lakini je, Mdoli ataweza kufanikisha kumfanya Baba Karobo aweze kupona? Lakini pia kabla hatujafika mbali au kabla hata Baba Karobo hajapona, Mdoli na yeye kuna masharti ambayo anayahitaji. Kama akifanikisha kuwaleta Tini na Pasali, basi Baba Karobo pia inabidi na yeye aweze kutimiza masharti yake. Sasa turudi kwenu mashabiki na vipenzi wa tamthilia hii. Je, mpo tayari kumuona Mdoli akiwa mke wa Baba Karobo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata update zaidi, pia na kujuza mambo mengi hususan yale ambayo yanajiri na yale pia ambayo yanakwenda kutokea, hasa nikikupatia uchambuzi wa kina, pia nikikupa hints juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, huo ulikuwa ni utangulizi, lakini pia hapa ndipo tunavyoanza. Nikukaribishe na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha wakati unapotazama hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Wakati huo tuweze kuanza kwa upande wa Mr. Lahasa. Tukumbuka kabisa Mr. Lahasa ameamua kutengeneza mchoro wa ramani. Na huo mchoro upoje? Mchoro huu unakwenda kukamilika namna hii hapa. Ataelekea kule, ataelekea sehemu aweze kukaa kwa muda mfupi, lakini siku moja atakuja kwa kushtukiza na atakuja kuua kabisa. Atakuja atawakuta Lemi wakiwa na huyu Kizito wakiwa ndani kwake kabisa. Hapo ndipo atakapofanya maamuzi ambayo itakuwa ni hatari zaidi, maamuzi ambayo kama alivyoahidi kwamba yupo tayari kuweza kuua, basi maamuzi hayo ndiyo atakayokwenda kuyatoa maamuzi hayo. Hapa Lemi anakwenda kujichanganya. Kumbuka Lemi alisema kwamba kidogo Kizito amekuwa akilitawala penzi lake. Kwa hivyo pale iliashiria kwamba kitu ambacho kitakachokwenda kutokea pale ambapo huyu Mr. Alasa atakapoondoka, basi moja kwa moja Lemi ataweza kumleta Kizito. Na ikumbuka kuwa tunakumbuka kabisa wakati ambapo huyu ambaye ni Mr. Lahasa aliweka mtego na kumwambia kwamba huenda anamlaumu tu au anamuhizi kwa sababu ana wivu. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya au ilikuwa inajaribu kumtengeneza huyu ambaye ni Lemi aweze kuamini kwamba Kizito au aweze kujua kwamba Mr. Lahasa hafahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndio sababu kubwa yeye kuweza kupanga huo mpango ili kusudi aweze kufanikisha jambo hilo. Tukirejea katika upande wa pili, kabla hatujaelekea katika lengo zima la Mdoli pamoja na Baba Karobo, ambapo hapo nitakuelezea jinsi gani itakavyokuwa, nikwambie tu kwamba turejee hasa katika upande wa huku kwa kina Mr. mwenyewe ambaye ni Rufa pamoja na Mdoli. Sasa ipo kama ifuatavyo. Tukumbuka kabisa huu ni mchezo au mchongo ambao umejaribu kuchezwa na umepangwa kabisa. Tunakumbuka kabisa Rufa ameamua kupanga makusudi kwamba aweze kutengeneza kitu kama hicho, na mipango yake tayari naona imekamilika, kwa sababu alipanga wakati alipokuwa kilewa kule, alipanga mipango mingi na kusema kwamba ataanza sasa kumtongoza huyu ambaye ni Kizibo, aweze kumtongoza alafu baadaye aweze kutengeneza ile kwamba analipiza kisasi. Je, kitu anachokifanya huyu ambaye ni Rufa unahisi kipo sahihi? Kwa sababu tayari hapo ambapo tumeweza kumuona Kizibo ni kama amemwamini, amempa moyo wake sasa. Yaani kwa sasa inaonekana kwamba huyu ambaye ni Kizibo sasa kaona kwamba kapata na yeye mtu, lakini hajui kwamba kama hapo anachezewa mchezo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimtazama huyu ambaye ni Rufa, ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri aweze kukifanya? Kwa sababu hadi hivi sasa naona kama anazidi kuharibu mambo mengi zaidi kwa kuanzisha mahusiano tena na huyu Kizibo. Hapa inamaanisha kwamba anakwenda kutengeneza vita nyingine kabisa ambayo haipo kabisa. Lakini pia tukumbuke kwamba Mr. mwenyewe ambaye ni Fashion aliweza kumfuata Nasla na kuweza kumuelezea kwamba kiuhalisia ameamua kwamba sasa apambane na anampenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa sasa kwa upande wa Rufa anataka kukifanya. Rufa hampendi kabisa huyu mwanamke ambaye ni Kizibo, ila yeye yupo na mpango wake ambao anakwenda kuutumia na lengo lake ni aweze kufanikisha mpango huo uweze kukamilika, wa kuweza kuhakikisha kwamba anapambanisha vitu hapo. Sasa mambo ni mengi kwelikweli. Kumbuka alivyoanza aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini tuje mara ya mwisho tuweze kumalizia. Ipo kama ifuatavyo. Turejee katika upande wa jinsi ambavyo hatua ya mwisho iliweza kukamilika katika upande wa kuweza kumuona Baba Karobo au huyu Baba Joan ambaye aliweza kusema kwamba kwa sasa Mdoli amekuja. Mdoli anasema anataka aweze kuwaleta Tini na Pasali. Ni mbinu gani ambazo atazitumia aweze kuwaleta Tini na Pasali? Inawezekana kwa sababu huyu Mdoli ni mtu ambaye mwenye uzoefu sana na amekuwa ni mtu ambaye kiufupi inaonekana anaweza. Lakini je, watu wengi wamekuwa wakijiuliza alivyoongea vile alimaanisha kwamba kuna kitu ambacho huenda anataka kukiongea kwamba aidha kama masharti fulani hivi ambayo anataka kuyaweka. Masharti gani hayo? Na yeye anahitaji baadhi ya vitu viweze kufanikiwa. Tukumbuka pia Mdoli ameweza kutongozwa moja kwa moja, ameweza kumkuta yule ambaye nilikuwa mpenzi wake yupo na bwana mwingine na akaweza kuachana kabisa, wakaachana. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukijaribu kukifikiria ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi pia hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia nikwambie tu kwamba katika hatua ijayo ni kwamba huyu ambaye ni Mdoli anakwenda kufanikisha swala zima la kuweza kuwaleta Tini na Pasali. Kwa hivyo katika hatua ijayo tutegemee kabisa mambo yatakuwa vizuri zaidi, huku tukielekea katika upande wa kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi. Basi niseme sina la ziada, hakikisha unaonyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe, na hii ni Bongo Movie Network. Sisi watazamaji tunachohitaji ni kumuona Baba Karobo Akiwa amesimama na kupona kabisa. Lakini je, Mdoli ataweza kufanikisha kumfanya Baba Karobo aweze kupona? Lakini pia kabla hatujafika mbali au kabla hata Baba Karobo hajapona, Mdoli na yeye kuna masharti ambayo anayahitaji. Kama akifanikisha kuwaleta Tini na Pasali, basi Baba Karobo pia inabidi na yeye aweze kutimiza masharti yake. Sasa turudi kwenu mashabiki na vipenzi wa tamthilia hii. Je, mpo tayari kumuona Mdoli akiwa mke wa Baba Karobo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata update zaidi, pia na kujuza mambo mengi hususan yale ambayo yanajiri na yale pia ambayo yanakwenda kutokea, hasa nikikupatia uchambuzi wa kina, pia nikikupa hints juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, huo ulikuwa ni utangulizi, lakini pia hapa ndipo tunavyoanza. Nikukaribishe na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha wakati unapotazama hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Wakati huo tuweze kuanza kwa upande wa Mr. Lahasa. Tukumbuka kabisa Mr. Lahasa ameamua kutengeneza mchoro wa ramani. Na huu mchoro upoje? Mchoro huu unakwenda kukamilika namna hii hapa. Ataelekea kule, ataelekea sehemu aweze kukaa kwa muda mfupi, lakini siku moja atakuja kwa kushtukiza na atakuja kuua kabisa. Atakuja atawakuta Lemi wakiwa na huyu Kizito wakiwa ndani kwake kabisa. Hapo ndipo atakapofanya maamuzi ambayo itakuwa ni hatari zaidi, maamuzi ambayo kama alivyoahidi kwamba yupo tayari kuweza kuua, basi maamuzi hayo ndiyo atakayokwenda kuyatoa maamuzi hayo. Hapa Lemi anakwenda kujichanganya. Kumbuka Lemi alisema kwamba kidogo Kizito amekuwa akilitawala penzi lake. Kwa hivyo pale iliashiria kwamba kitu ambacho kitakachokwenda kutokea pale ambapo huyu Mr. Alasa atakapoondoka, basi moja kwa moja Lemi ataweza kumleta Kizito. Na ikumbuka kuwa tukumbuka kabisa wakati ambapo huyu ambaye ni Mr. Lahasa aliweka mtego na kumwambia kwamba huenda anamlaumu tu au anamuhisi kwa sababu ana wivu. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya au ilikuwa inajaribu kumtengeneza huyu ambaye ni Lemi aweze kuamini kwamba Kizito au aweze kujua kwamba Mr. Lahasa hafahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndio sababu kubwa yeye kuweza kupanga huo mpango ili kusudi aweze kufanikisha jambo hilo. Tukirejea katika upande wa pili, kabla hatujaelekea katika lengo zima la Mdoli pamoja na Baba Karobo, ambapo hapo nitakuelezea jinsi gani itakavyokuwa, nikwambie tu kwamba turejee hasa katika upande wa huku kwa kina Mr. mwenyewe ambaye ni Rufa pamoja na Mdoli. Sasa ipo kama ifuatavyo. Tukumbuka kabisa huu ni mchezo au mchongo ambao umejaribu kuchezwa na umepangwa kabisa. Tunakumbuka kabisa Rufa ameamua kupanga makusudi kwamba aweze kutengeneza kitu kama hicho, na mipango yake tayari naona imekamilika, kwa sababu alipanga wakati alipokuwa akilewa kule, alipanga mipango mingi na kusema kwamba ataanza sasa kumtongoza huyu ambaye ni Kizibo, aweze kumtongoza alafu baadaye aweze kutengeneza ile kwamba analipiza kisasi. Je, kitu anachokifanya huyu ambaye ni Rufa unahisi kipo sahihi? Kwa sababu tayari hapo ambapo tumeweza kumuona Kizibo ni kama amemwamini, amempa moyo wake sasa. Yaani kwa sasa inaonekana kwamba huyu ambaye ni Kizibo sasa kaona kwamba kapata na yeye mtu, lakini hajui kwamba kama hapo anachezewa mchezo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimtazama huyu ambaye ni Rufa, ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri aweze kukifanya? Kwa sababu hadi hivi sasa naona kama anazidi kuharibu mambo mengi zaidi kwa kuanzisha mahusiano tena na huyu Kizibo. Hapa inamaanisha kwamba anakwenda kutengeneza vita nyingine kabisa ambayo haipo kabisa. Lakini pia tukumbuke kwamba Mr. mwenyewe ambaye ni Fashion aliweza kumfuata Nasla na kuweza kumuelezea kwamba kiuhalisia ameamua kwamba sasa apambane na anampenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa sasa kwa upande wa Rufa anataka kukifanya. Rufa hampendi kabisa huyu mwanamke ambaye ni Kizibo, ila yeye yupo na mpango wake ambao anakwenda kuutumia na lengo lake ni aweze kufanikisha mpango huo uweze kukamilika wa kuweza kuhakikisha kwamba anapambanisha vitu hapo. Sasa mambo ni mengi kwelikweli. Kumbuka alivyoanza aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini tuje mara ya mwisho tuweze kumalizia. Ipo kama ifuatavyo. Turejee katika upande wa jinsi ambavyo hatua ya mwisho iliweza kukamilika katika upande wa kuweza kumuona Baba Karobo au huyu Baba Joan ambaye aliweza kusema kwamba kwa sasa Mdoli amekuja. Mdoli anasema anataka aweze kuwaleta Tini na Pasali. Ni mbinu gani ambazo atazitumia aweze kuwaleta Tini na Pasali?
Inawezekana kwa sababu huyu mdoli ni mtu ambaye mwenye uzoefu sana na amekuwa ni mtu ambaye kiufupi inaonekana anaweza. Lakini je, watu wengi wamekuwa wakijiuliza alivyoongea vile alimaanisha kwamba kuna kitu ambacho huenda anataka kukiongea, kwamba aidha kama masharti fulani hivi ambayo anataka kuyaweka. Masharti gani hayo? Na yeye anahitaji baadhi ya vitu viweze kufanikiwa. Tukumbuka pia mdoli ameweza kutongozwa moja kwa moja, ameweza kumkuta yule ambaye alikuwa mpenzi wake yupo na bwana mwingine na akaweza kuachana kabisa, wakaachana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kijaribu kukifikiria ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda umejifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi pia hakikisha